Nataka nichukue nafasi hii kuwahakikishia wananchi kwamba mategemeo makubwa tunayo kwamba tutapata maji mengi na safi na ya kutosha mara tu baada ya mradi huu kuanza au kumalizika. Niwape matumaini wananchi waendelee kuvumilia na matatizo tulionayo. Katika kipindi kifupi kijacho matatizo haya yatakuwa yamekwisha. Kama nilivyosema awali kwamba tulichimba visima vingi kutoka kwa miradi mbalimbali. Visima vilichimbwa kwa nia njema, lakini ikatokea bahati mbaya kwamba visima vingine havikukidhi haja ambayo tulikuwa inahitaji. Tulitegemea vingetoa maji mengi, lakini vikashindwa kutoa maji mengi. Lakini kuna visima vingine vilitoa maji kwa muda, baadaye vikaharibika, vimekufa. Kwa hivyo lazima tuvifufue. Kwa hivyo na washauri wananchi na nawaomba sana waangalie ya sasa. Watu wamesema yajayo ni mazuri. Kwa hivyo tuangalie ya sasa kwamba tumepata hela ya kuweza kufufua miundombinu yote ambayo imeharibika. Pale ambapo tunahisi tunaweza tukafufua visima ambavyo vimeharibika, tutafanya hivyo. Pale ambapo hatuwezi kufufua, tutachimba vingine ili watu tu waendelee kupata maji ya kutosha.
Muda usio mrefu tayari wataona matokeo ya kupungukiwa na mgao katika maeneo yao. Matatizo makubwa ni kwamba hiyo miundombinu iliyokutumika, vyanzo vyenyewe vya maji kwa kuhifadhi maji na pipe za kugawa maji zilikuwa zina matatizo. Ndio maana hii miradi hii inafanya kazi hiyo ili kuhakikisha maji yawafikie wananchi, kwanza tuyapate, tuyahifadhi na tuyagawe. Kwa muda usio mrefu kazi inafanyika vizuri kitaalamu, kwa umakini mkubwa, ili kuondolea wao matatizo.
Tunahitaji kuboresha kwanza uzalishaji wa maji. Kiwango kinachozalisha maji mpaka sasa hivi ni kidogo, ambacho hakiwezi kukidhi mahitaji ya wananchi kwa kipindi hichi, kwa sababu kiasi ambacho kinazalishwa kama kitafika kwa wananchi chote kwa ujumla wake ni hiyo 55%. Lakini ili maji yafike kwa wananchi kunahitajika miundombinu, yatoke pale yalipo, yaende yakahifadhiwe, alafu yatoke kwenye hifadhi yaende kwa wananchi. Kutoka pale kwenye visima vyenyewe production ni ndogo, visima vilivyokuwepo ni vichache, havizalishi maji yanayohitajika ya kutosha, na kwa maana hiyo pia na kwenye miundombinu yale mabomba kutoka pale kwenye visima mpaka kwa kupeleka kwa wananchi yanaweza yakawepo katika visima vinakuwa direct connected kutoka kwenye kisima mpaka kwa wananchi, kwa sababu hapa katikati pia kuna mapungufu ya reservoir, yale matangi ya kuhifadhia maji. Kwa hilo nalo ni jambo jingine. Kwa hiyo tukasema kwa ujumla wake kuna tatizo kwenye uzalishaji wa maji, kuna tatizo kwenye miundombinu ya mabomba, lakini pia kuna tatizo kwenye matangi yale ya kuhifadhia maji ni machache, hayatoshi. Lakini pia mathalan kuna sehemu nyingine bado katika visiwa hivi Unguja na Pemba havijafikiwa hata na ile network, yani hata yale mabomba kutoka hapo maji yalipo popote kufika kwa wananchi.
Kwa hivyo ningeomba wananchi wakawa walinzi wa miundombinu yote hii ya maji ambayo tunakwenda, kwa sababu ni maji kwa ajili yao, na kwa ajili ya wananchi wote kwa jumla ambao ndio tunawahudumia, sio kazi ya ZAWA peke yake. Kwa hivyo wawe walinzi wa miundombinu hii, kwamba wai own iwe ya kwao, kwa maana kwamba waitunze, wailinde ili tuendelee kupata maji badala ya kujenga afu baadaye ikaharibiwa, tutarudi kule kule tulikotoka.
Lakini sisi tumeona kwamba tunahitaji sasa kwenye vyanzio vyetu vya maji kuwepo na uhifadhi maalum kwa kujenga uzio na pia kwa kuimarisha ulinzi katika maeneo hayo ili kuhakikisha maji yanakuwa safi na salama, ili wananchi wakifikia yawafikia yakiwa safi na salama, na wale wenye nia mbaya wasiharibu. Lakini jambo hili mwenyekiti wetu alimzungumzia sana, ya kuwataka wananchi nao sehemu ya kuwa walinzi katika jambo hili, maana haya maji yanatufaa sote, ya watu wote. Kwa hivyo lazima juhudi za kufanya kwamba sote tuwe walinzi wa maji yetu, sote tuwe walinzi wa nchi yetu, jambo la msingi.